Awaongoze katika akida iliyokuwa safi na tauhidi iliyokuwa safi, wasikufe katika ile hali, kwa sababu mtu akikufa katika ile hali atakuwa amejipata mahali ambapo ni pabaya, na shirki ni dhambi iliyokuwa kubwa zaidi. Shirk, mtu akifariki na shirk, basi yeye anajiandalia makazi katika sehemu ya Jahannam. Allah tuepushe na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na shirk na akida iliyokuwa mbovu. Kisha akatoa muallif aya ndani ya Suratul Hajj, waqala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, waliyatawafu bilbaiti latiqi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mkwende mkafanye tawaf katika Alkaaba, nyumba iliyokuwa ya kitambo, yani nyumba ya zamani. Alkaaba ni nyumba ya zamani, na tunafahamu ukisoma katika historia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.